Ulimshambulia Aunty Ezekiel kwa mahusiano yake, na kwa nini mgombane?
Mm.
Kwa nini ulipata nafasi ya kumshambulia kisa kwa mapenzi yake mapya, au sio? Tatizo liko wapi na anti?
Aunty Ezekiel katika watu ambao nilikuwa naamini sana Bongo Movie ni Aunty Ezekiel pia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilikuwa namuonaga very smart kichwani.
Mm.
Yaani anajitambua kwa sababu ni mpambanaji, anahangaika. Yaani Aunty ni mtu ambaye ukimwambia Aunty kuna toroli pale tukasukume, tunaingiza laki zetu tatu tatu kwa siku, tunaenda kusukuma.
Mm.
Kwa mimi sikutegemea kwamba angefanya ujinga aliofanya.
Jinga gani?
Ujinga of course siingili mapenzi ya watu, sababu hata mimi kipindi kile mwanaume wangu alikuwa anasema napua, lakini kuna vitu vingine.
Ujinga upo.
Kuna vitu vingine bwana hata vinanilida dida. Mfano mzuri anti tumemwona alipogombana na Mosi.
Mm.
Ghafla akaenda si Dubai yule mwanaume, mapicha manini huyo kaweka wazi.
Dubai, yeah.
Aya, baadaye tena kumbe ana uhakika kama katoka kwa Moze, karudi tena kwa huko kwa Idi Amin sijui.
Kwa Afro Afro.
Aya, amerudi.
Mose Iyobo yo.
Mzee hiyo.
Sinasikiaga wanamuita hivyo.
Idi Amin, eh.
Akarudi huko tena. Aya, tena ghafla ameachana tena na Moze. Sasa hivi kuna Kusah. Yaani unaona kabisa ni short period sana kutoka huko.
Watoto, wewe kinachokuumiza ni nini?
Yaani ndio hicho napoelekea.
Mm.
Mwache kwanza kidogo.
Kwanza amekurupuka kama yeye na kujiangalia kama yeye ni mzazi.
Mm. Mm.
Mambo ya kubadilisha watu wanaume muda wote na vinakuwa kwenye mitandao, vitu vinaishi na watoto wanakuja kuona.
Mm. Watoto wanakuja kuona.
Hicho kitu lazima tuwe makini. Sometimes kama mwanamke ambaye uko single lazima ujinyime furaha zako zingine kwa ajili ya maisha ya mtoto wako wa baadaye.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm. Mm.
Sasa yeye haangalii, hajipi muda. Alafu pili wale anodate nao jamani angefungua nursery school.
Eh.
Sasa no, it's true.
Aunty Ezekiel, popote pale ulipo,
Ni kweli.
Eh.
Sasa mfano Kusah mimi nimesikia ana miaka sijui 21, sijui
unaambiwa kwamba ungefungua nasari.
Kusah.
nasikia hivyo jamani. Sasa na auntie.
Haki za kibinadamu
Sasa of course ni binadamu, lakini unaona kabisa ni mbingu na ardhi.
na ardhi.
Sasa ukiangalia Kusah na auntie, sasa Kusah sasa itaka muite auntie aba mwalimu mkuu.
Eh.
Wa shule ni kwake.
We bwana, we umesema we
We.
Hapana, it's true.
tulia.
Hapana, ni mdogo mno.
Tulia, tulia, tulia. Tulia kidogo,
Studio
Wote ukweli.
tulia Shamsa, tulia.
imetetemeka. Lakini
Alitakiwa Aunty Ezekiel mwite Kusah, nani Kusah alitakiwa mwite Aunty mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu.
Yaani kwa ule udogo wa Kusah.
Kusah. Na anti ni mkubwa, anti angekuwa mwalimu mkuu wa shule yao.
Sasa na sasa hivi ana ujauzito wake.
Ndio hicho ni ndio hapo mimi ndo nipoishiwa nguvu. Nikajiuliza sasa anti, hii mimba ni ya Kusah au yule sponsor anayemjua mimi?
ndo anazaa. Asante.
Yaani kwa tukabaki
Kuna sponsor unamjua.
Kuna sponsor hapo katikati.
Afu na pepe najiuliza, ghafla tu Moze tumbo hilo kubwa, sijui ya Moze huyu. Yaani unajua
Ah, lakini Moze inasemekana Moze waliachana afu ndo akapata ujauzito wa Kusah.
hapana, we muda mfupi tumbo limechomoza, we piga mahesabu vizuri.
Nipige mahesabu vizuri eh?
Je, umbea wote ulikuwa anakusukuma.
Sasa
Kwa mimi sikutegemea kwamba angefanya ujinga aliofanya.
Jinga gani?
Ujinga of course siingili mapenzi ya watu, sababu hata mimi kipindi kile mwanaume wangu alikuwa anasema napua, lakini kuna vitu vingine.
ujinga upo.
Kuna
Na wewe unahisi ni ya nani?
Kwa Tanga kutambulishwa.
Ebu
Wewe unahisi ni ya nani?
kwa sababu kuna sponsor.
ngoja, ebu. Kuna
Alafu kuna ile gap kidogo na Moze. Jamani mtoto azaliwe sasa katoka mweusi hapa tukakimbiza.
Kwa hiyo wewe kimsingi una uhakika baba wa ujauzito wa anti ni nani?
Mimi sina uhakika kiukweli. Yaani sijui ni nani, yeye mwenyewe ndo anajua mwenyewe anti. Lakini
Wewe unataka anti awe na mwanaume wa sampuli gani?
anti anatakiwa na mwanaume ambaye kiukweli kwanza msomi fulani, mwanaume ambaye yeye ndo anahudumiwa, yaani hata kama ni mbunge fulani, si unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Atalitoa wapi sasa?
Hata toa jina kubwa
Wabunge wanawake zao,
Mtoa wapo sasa
jamani.
wanawake zao.
wanawake zao.
Sasa wewe utajuaje pengine Kusah anamhudumia anti?
Wapo sana msafiri.
Mm. Mm.
We. Msilete utani bwana kwa mambo mengine bwana.
Kwa hiyo Kusah hudumii.
Anahudumia wapi?
Si anamhudumia anti chakula.
Si anafanya kazi music, anaingiza hela YouTube.
Kazi gani? Music. Wewe niambie chorus ya nyimbo moja ya Kusah.
Eh?
Sisi nyimbo ambazo anaimba Shamsa.
Si nyimbo mpya.
Anaimba.
Bwana mimi mwenyewe sijui, nimekuja kumjulia kwanza.
Maana tunavyoambiwa Kusah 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 na
Ah.
Na nyimbo mpaka hii tupate show leo.
Kwa hiyo Kusah alivyokuwa Kusah, okay.
Katoa nyimbo hapa kali juzi juzi bwana Kusah.
Kusah alivyokuwa na Ruby ulikuwa unaona ni sawa tu.
Nani?
Kusah na Ruby.
Kusah alivyokuwa na Ruby.
Yes, wote ni the same age. Pale sawa. Wote ni wadogo, wote wanajielewa.
Kama inauma nakupa pole.
Sijui kwa kweli.
Nakupa bonge moja la nyimbo.
Sasa inavyosemekana Kusah anamwekea mafuta Aunty Ezekiel,
Nairobi it was okay. Wote ni wadogo.
Mm.
saluni analipiwa
Friji imejaa full.
We!
kwa nani pale, friji full nyumbani.
Kwa Bonita, Bonita pale anamlipia.
Hapana we.
Kuki anavaa kwa sababu ya Kusah.
Eh?
Hamna kitu kama hicho bwana wewe.
Kwani unakataa?
Mimi sinamjua anti.
Eti.
Tukikaa tu tunalalamika maisha magumu. Tunahangaika wote. Tukikaa bwana ndugu yangu kuna sehemu kuna 50,000 tukikimbilie leo hii eti anaweka mafuta. Tunagombaniana 20,000. Acheni uongo bwana. Huo ni uongo.
Ni uongo.
Shamsa, unaamini ushirikina upo?
Naamini upo.
No.
Kwa sababu yani siku zote nilikuwa naongea mabaya. Unajua Dadida pamoja na yote, lakini ile kitu hofu ya Mungu.
Yaani labda tu nani kabla hujaendelea Shamsa,
Kwa namshukuru Mungu kwamba yeah.
Da.
it's better kama unazungumza, kama una emotion, kama una machozi, kwa sababu ndo unamaliza kiu yako. Zungumza, yani kuwa free, wewe jiachie.
Yani ni hivi, unajua tatizo letu ni nini?
Hata kama atalia, alie
Tatizo ni kwamba pamoja na yote tunaongeaga vitu vingi.
vibaya.
Shilole alimuongelea Uchebe hapa, lakini Uchebe ana kitu ambacho Shilole atakuja kukiongea kama ulivyokiongea.
Uchebe.
Atakuja kuongea.
Yani hawanaga mabaya siku zote tu, yani wewe ni kwamba mabaya mabaya mabaya.
Yani wanakuwaga na mabaya, lakini kuna moja au mawili ambayo yanakuwaga.
Ehe. Kuna moja au mawili yanakuwaga mazuri. Kwa hiyo
Mimi yes, mimi Rashidi kanisaidia kufanya biashara.
Zungumza Shamsa.
Nimejua biashara, kuwa mbinafsi kuna nyuma kutofanya biashara. Lakini pamoja na yote pia kuna kitu kikubwa ambacho amenitendea kwenye maisha yangu na najua hawezi kumtendea mwanamke yote kwenye hii dunia. Hawezi.
Alifanya nini?
usilie Shamsa jamani, bwana Chidi kama huje.
Oh.
Bwana alikutendea nini yani ambacho jamani Shamsa anali bwana Chidi, Chidi popote pale ulipo,
Alifanya nini Shamsa?
Siwezi.
panda ngazi za Wasafi huko.
Siwezi,
Alifanya nini? Alifanya nini?
Alifanya nini?
siwezi kuongea, ni kitu ambacho yani siwezi kuongea mimi wala yeye, lakini ni kizuri ambacho alinitendea.
Yani ni kitu kizuri.
Hawezi kutenda kwa mwanamke yote, hata ingie nani hawezi. Yani kuongea kwangu naamini hivyo kwa sababu ni wema pekee ambao amenitendea.
Unaamini hivyo? Kwa nini unaamini hivyo?
Hapo yani hakuna hata mwanaume mimi pia alisha kunitendea wema.
Hakuwahi
Hapo. So
maskini bwana Chidi popote pale ulipo jamani,
Zee.
Labda pengine alimkuta kigoli.
usilie jamani.
na namshukuru kwa hilo.
Okay. Lakini pia anakumbuka, unajua mtu ambaye ana kumbukumbu anajua nini ambacho alichowahi kukitendewa.
Ni kitu kizuri.
Kitu kizuri sana.
Ina maana ni kitu kizuri sana Shamsa, kwanza big up kwa hilo.
Yeah, namshukuru.
Ni wanawake wachache ambao wanazungumza mazuri kwa waume zao, lakini pia kwa sababu ni kijana ambaye aliamua kujishusha na akaamua hivi vitu viishe, lakini Shamsa pia kaamua kukumbuka yale ambayo alijaribu kutendewa na yeye.
Kwa waume zao. Safi sana.
Hicho ni kikubwa zaidi.
Shamsa alikutendea nini?
Shamsa.
Hebu tu walau kidogo tuelezee.
Siwezi kuongea mpaka nakufa, siwezi.
Maskini.
Lakini kikubwa
Ni kikubwa mno sana.
ni swala la inahusu nini?
Siwezi kuongea, siwezi.
Ah, okay.
Shamsa.
Bwana mwenye mpeku.
Haya, Shamsa una mtoto wa kiume.
Babu, tulisikia kwamba we una PDG.
Hamna kitu kama
Sasa nini
Chidi
hicho.
kilichofanya
alifuma message.
Hamna kitu kama hicho. Niseme tu sababu kubwa ni kwamba hakuwa tayari kuwa mume, ingawa alinioa. Ni ujana mwingi.
Kwa nini? Akumaliza. Alikuwa na wanawake nje wengi.
Yes, ndio maana hata kwenye posti zake alikuwa anaandika, nakumbuka alikuwa unanikataza hivi na hivi, kama ukiangalia kwenye posti zake alikuwa anaandika.
Ulishai kumfumania?
Of course he was professional. Kumfumania professional ni ngumu.
Piga kelele kwa chini yake
Wewe.
Ni ngumu, professional yote haiwezi kufumania, lakini unaona mienendo, unaona hiki hivyo like that.
wewe.
Mimi ni yani
Kilichokufanya hasa kabisa ukakasirika ukatoka, yani tatizo ni kwa sababu hatulielewi Tanzania mpaka leo kwamba yani inavyosemekana kwamba wewe kuna mshuga dadi fulani hivi ambao una hela yake ndio ambaye
Tatizo ni nini?
Si
tunakuona tripu za Dubenga, Dubai nini.
Dubenga.
hapana.
Nini ambacho kilikufanya wewe ukatoka kabisa?
Nilipokuwa kwenye ndoa sijawahi kumcheat mume wangu hata siku moja. Sikuwahi kumcheat, na ni kwa sababu niliamua kuwa na yeye, na mimi niliona yeye ili si tuachane. Sababu iliyofanya tuachane kwenye ndoa ni yeye mwenyewe na si mimi, ambazo ni za kibinadamu, ambazo zingine ni siri sana za deep, umenielewa? Kusema kucheat, hakuna mwanaume ambaye hacheat, kila mwanaume ana cheat, lakini unaangalia yale ya muhimu anayafanya, majukumu yake anayasimamia, lakini sio kwangu ndani uyafanya afu nje unayafanya, inauma sana, sijui umenielewa?
Kama mwanaume.
Kwa hiyo kuna vitu ya ndani ndio kwa hayafanyiki, lakini nje unaona amefanya hiki, kafanya kile, kwa hiyo unakuta yanaumia, afu unakuta ndo unahangaika naye kwenye shida, kwenye
Kwa hiyo bwana yule alikuwa hayafanyi ya ndani.
Kwenye raha.
hiki hivyo. Na yani sana sana nikasema ni ujana, uropokaji, ujana mwingi, hakika na marafiki zake wao pia wanamng'onga, ataongea yule mwanamke hata mwanamua anagundu sana yule, nimefilisika, unajua vitu kama hivyo.
Na ilisemekana kwamba toka umekuwa na Chidi, Chidi amefilisika kwa sababu Chidi anaonekana alikuwa ni mfanya biashara mkubwa
Yes.
Ni mzuri sana.
sana. Sisi ambao tunasafiri tunajua kwamba alikuwa analeta mamizigo, manini manini manini, lakini ikaja kuonekana kwamba toka umeingia wewe kwenye nyumba, yani umeonekana kama wewe jini mufirisi, Yani mufirisi, yani yule bwana tena safari zimepungua, yule bwana tena maisha hana, yule bwana tena
Yeah. Yeah. Yes. Yani na gundu.
Kapauka.
kapauka. Lakini Shamsa Ford kwa sababu ana jini mufirisi. Hebu tueleze hii kwa upande wako. Ulisikia lakini
Of course nilisikia na watu wengi walikuwa wanaongea hivyo, lakini mwisho wa siku mimi